Kwa Hajawira kila dhambi ni bid'a. Ndio maana ukisikia Hajawira amesema taasisi ni haramu, akimsikia Hajuri amesema taasisi ni haramu, tayari wanakurupuka wanasema taasisi ni bid'a. Hawajui kutofautisha baina ya bid'a na maasi. Huyo Hajuri mwenyewe aliingia Saudia kufanya haji na umra kwa taasisi, kama ambavyo Hajawira wa Tanzania nao wanaenda Makka kufanya haji na umra kwa taasisi. Sheikh Fauzan anataja sifa zao, anasema hivi: waman fa'ala muharraman au ma'siyatan, mwenye kufanya haramu au maasi, yusamma asiyan, anaitwa asi. Wama kullu asin mubtadi'un, na si kila mwenye kufanya maasi ni mtu wa bid'a. Wama kullu mukhti'in mubtadi'un, na si mwenye kukosea ni mtu wa bid'a. Ndio maana utawasikia Hajawira kwenye kadhia ya taasisi anataja picha, akaunti, kwenda wizarani na mengineyo. Wanasema ndio bidaa wa taasisi huo, yani kupiga picha kwa itikadi ya Hajawira ni bidaa, na kuweka pesa benki kwa itikadi ya Hajawira ni bidaa, kusafiri na tiketi ni bidaa. Allahu musta'an. Haya ni madhara ya ujinga wao. Akasema Sheikh Fauzan, amma albid'a fi din, ama bid'a kwenye dini, fahiya ma uhditha fi dini min ghairi dalili min kitabillah wa sunnati rasulillah, ni ile iliyozushwa kwenye dini pasina dalili inayotokana kwenye kitabu cha Allah na sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lianna alibadatu tawqifiyya, kwa sababu ibada ni tawqifiyya. Wama yaf'al minha shay'un illa bidalil, ma yuf'al minha shay'un illa bidalil, hakifanyi chochote katika ibada isipokuwa kwa dalili. Walaysa alibadatu madara listihsan warai, na ibada si sehemu ya mapendekezo na rai. Wama kana alayhi dalilun min kitabillah wa min sunnati rasulillah fahuwa din, ibada iliyokuwa na dalili kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hiyo ndio dini. Wama lam yakum alayhi dalilun fa innahu bid'a, na hivyo ile ibada na ile ambayo haijasimama dalili juu yake, hiyo ni bid'a. Akasema Sheikh Fauzan, faman jaa biibadatin laysa alaiha dalilun, atakayekuja na ibada isiyo na dalili za kitabu cha Allah na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innaha mubtadi'un, mtu huyo ni bid'a mardudatun ala sahibiha, bas fa innaha bid'atu, hicho ni bid'a na kinarejeshwa kwa yule aliyeleta, mahma kana sahibuha min alibadati wa zuhud, yoyote atakavyokuwa yule mtu aliyekuja na hiyo ni mwingi wa ibada na ni mwingi wa zuhud. Wa man jaa bi shay'in wa qala hadha tayyib, na atakayekuja na chochote akasema hiki kizuri, wa hadha ibadatu, hii ni ibada, hadha dhikrun, hii ni dhikri, yundhar in kana alayhi dalilun, hutazama ikiwa na dalili, fa ala ar-ra's wal ayn. Wa in kana ma indahu dalil, akiwa hana dalili, rafadna qawlahu, tunaitupa na kuachilia mbali kauli yake. Wa in kana min akthari an-nas zuhda, hata kama ni mwingi wa watu kwa zuhud, au min aktharihim ilman, au ni mwingi wa watu kwa ilmu, la nanzuru ila shakhsi, hatumtazami mtu, wa inma nanzuru ila dalili min kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam, tunatazama dalili ya kitabu cha Allah na sunna yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yumkin an tahkuma ala shakhsi, haiwezekani ukahukumu kwa mtu biannahu mubtadi'un, kwamba huyo mtu wa bid'a, illa idha ata bi shay'in fi din, isipokuwa akija na jambo katika dini, laisa alayhi dalilu min kitabillah wa sunnati rasuli, hakuna juu ya jambo hilo kitabu cha Allah na sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hii ndio maana ya bid'a kwa masalafi. Ni lazima kilichozushwa kiwe ibada ndio kinahukumiwa kuwa ni bid'a katika sheria. Faman jaa bi ibadati, mwenye kuja na ibada amesema. Kwa hivyo wewe Hajawira, thibitisha kwamba taasisi ni ibada ndio upate uhalali wa kusema taasisi ni bid'a. Sheikh anasema wala tahkum ala an-nas bil bid'ati idha atau bi shay'in tajhaluhu ant, usiwahukumu watu kwa bid'a wakija na kitu ambacho wewe ukijui, au la taarifu, wewe ni mjinga nacho, au la taarifu, au wewe ukijui. Anta la taarifu kulla din, wewe hujui dini yote. Wala taarifu kulla ma jaa lillahi wa rasuli, wala hujui yote yaliyokuja kwa Allah kutoka kwa Allah na mtume wake. Wewe Hajawira, Jahili mjinga, hujui hukumu ya taasisi, bali hujui taarifu ya bid'a. Ukiulizwa bid'a ni kitu gani hujui. Sasa usiangamize nafsi yako ukawahukumu watu kwa bid'a kwa sababu ya ujinga wako. Fa alayka bitathabbut, la tahkum ala an-nas bi annahum mubtadi'atun illa ba'da an yathbuta ladayka bi anna hadha alladhi ja'u bihi laysa alayhi dalilun min kitabillahi wa sunnati rasulihi sallam. Sheikh anasema juu yako kuthibitisha, usihukumu watu bi annahum mubtadi'a, kwamba ni watu wa bid'a, isipokuwa baada ya kuthibitisha, baada ya kuthibiti kwako wewe kwamba hicho walichokuja nacho hakuna juu yao dalili ya kitabu na sunna, au hakama alaihi ulama bi annahu bid'a, au amekihukumu kitu hicho wanawachuoni kwamba jambo hilo ni bid'a. Sheikh Fauzan anasema ukiona watu wanafanya jambo geni kwako usiwabidaishe kwa sababu ya ujinga wako tu. Dini ni pana, ni elimu ni bahari, wewe huwezi kujua mambo yote kwa elimu yako ya kuungaunga uliyosoma kwa masufi. Rudi kwa wanawachuoni uone wanasemaje. Ukiona wamenyamaza na wewe nyamaza, usiwatangulii wanachuoni, utapotea, utaangamia. Haiwezekani bid'a uijue wewe mjinga, halafu wanawachuoni wasijue, huko ni kupotea njia. Fa anta taqulu qala ulama, wewe kazi yako ni kusema wamesema wanawachuoni bi anna hadha bid'a, hii bid'a. Amma an tahkuma biduni tathabbut, ama kuhukumu bila tathabbut, wa biduni rawiyatin, na bila riwaya, wa biduni rujuu ila kalami ahli alilm, na bila kurudi kwa maneno wanachuoni, fa hadha akbar ghalat, hili ni kosa kubwa sana. Sheikh Fauzani anasema subiri wanachuoni waseme kwamba kitu fulani ni bid'a, ndipo na wewe useme. Ama kujisemea wewe mwenyewe pasi kurejea kwa wanachuoni ni kosa kubwa sana. Wa hadha yusabbibu tafriqatan baina almuslimin, na hili na jambo hili linasababisha mifarakano baina ya Waislamu. Wa yulidu aladawata baina almuslimin, na yanazalisha uadui baina ya Waislamu. Yusabbibu adraran kathira, yanasababisha madhara mengi. Wa yusabbibu isaa'ata adh-dhanni baina an-nas ba'dhum ma'a ba'd, na yanasababisha kudhaniana ubaya baina ya watu kwa watu. Huu ndio huu adui hivi sasa, mifarakano na madhara makubwa yamesababishwa na hawa watu hajawira wasiotaka kurudi kwa ulamaa. Hawasikii la kuambiwa, wanahizibishwa watu hovyo hovyo, kila kitu kwao ni bid'a. Hawatofautishi baina ya bid'a na maasi, bali wanabidaisha mpaka kwenye mambo ya jitihadi. Wameleta mipasuko mikubwa sana kwenye jamii ya masalafu, wameidhuru dawa kwa sehemu kubwa sana. Fala tubadi'u ahadan bighairi dalili, usimbidaishe yote bila dalili min kitabillah, kwa kitabu cha Allah au min sunnati rasulillah au kwa sunna mtume sasa, au ijma'i almuslimin ala anna hadha al-amra bid'atun, au kwa makubaliano ijmaa ya Waislamu kwamba hakika jambo hili ni bid'a. Bid'a ni jambo kubwa sana na hukumu yake ni mzito. Tahadhari, usibidaishe watu isipokuwa kwenye jambo ambalo linatambulika kwa wanawachuoni kwamba jambo hilo ni bid'a. Wewe unayesema taasisi ni bid'a na ukawaibisha watu masalafu kwa sababu ya taasisi, amekutangulia nani katika hilo? Umerejea kwa mwanawachuoni gani wa kisalafu katika hilo? Hapo ndipo wanapokwama wale jamaa, hawana wanawachuoni hata mmoja anayesema taasisi kama taasisi ni bid'a, na hawana mwanachuoni anayesema kila mwenye taasisi ni hizbi, ni mtu wa bid'a. Halafu eti wanajiita masalafu. Usalafu gani huo wa kukataa wanawachuoni? Hakika yake ni hadhawi na wafuasi wa Yahya ibn Ali al-Hujuri, watu wa bid'a mahizbi, mmejenga aqdu wala wal bara kwa Yahya ibn Ali al-Hujuri. Sheikh Fauzan anaendelea kusema na kamisha anasema fahina idhin tunakishu hadha ash-shakhs, wakati huu tajadiliana mtu huyu, watubayinu lahu la'allahu fa'ala hadha an jahli, na unambainishia wenda amefanya yeye hili kwa ujinga, la'allahu qallada ahadan, wenda amemqallidi yoyote yadhunnuhu haqqan, akidhani haq, la'alla lahu udhran, wenda na udhur, tubayinu lahu, unambainishia. Fa in asarra ba'da al-bayan, akiendelea baada ya ubainifu, fa innaka tahkum bi annahu mubtadi'un, wewe ndio utahukumu baada hapo kwamba huyu ni mubtadi', li'annahu asarra ala shay'in laysa Min ad-din, kwa sababu ameendelea katika kitu ambacho si katika dini, fayakunu mubtadi'a, anakuwa ni mtu wa bid'a. Fal amru yahtaju ila rawiyatin wa adam at-tasarru, jambo linahitaji riwaya, inahitaji utulivu na adam kutoka kufanya uharaka, alitaki pupa, inahitaji utulivu. Lianna akthara al-jahl fi ad-din al'ana, kathura al-jahl fi ad-din, sasa hivi ujinga umekithiri katika dini. Wa kathura man yad'una al-ilma, wamejaa wanadai elimu. Wa kathura al-qurra'u, wamejaa wamesoma soma. Wa qalla al-fuqaha, lakini wanawachuoni wasome hasa hasa ni kwa wachache. Kama akhbara an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotoa habari hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayajibu ala al-muslimina an yatathabbatu fil amr, ni wajibu katika Uislamu watafute usahihi wa mambo. Wala yatasarra'u fi ahkam ad-din, wala wasifanya papara kwenye hukumu za dini, au tabdii na kwenye au tabdii wa fi takfir au tabdii, na kwenye kukufurisha na kwenye kubidaisha, wasifanye papara, au ghairi dhalik, au si kwa hayo, hata yathbuta indahum alhukmu ash-shar'i min kitabillah, mpaka ithibiti kwa wao hukumu ya sheria kutoka kwenye kitabu cha Allah au sunnati rasulillah au sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam au ijma'i ahli al-ilm, au kwa ijma'i ahli al-ilm. Fahadha amrun khatir, hii ni jambo la hatari. Wala yajuzu li ghairi al-ulama al-kalamu fihi, wala ifai kwa wasiokuwa na wachuoni kuwa na maneno katika hili wakaanza kuongea mambo haya. Sheikh Fauzan anasema haijuzu kwa asiyekuwa mwanachuoni kujiingiza katika mlango wa kubidaisha watu na kusema hii ni bidaa, ile ni bidaa, pasina maelekezo na miongozo ya wanachuoni. Ni hatari sana. Fahadha amrun khatir, hili ni jambo la hatari. Wala yajuzu li ghairi ulama al-kalamu fihi, haijuzu kwa wasiokuwa wanachuoni kuzungumza mambo haya. Tunakamilisha kwa majlisi ya leo kabla hatujaingia majlisi ya kesho insha Allah. Wanasema taasisi ni bid'a na wakibida na wakabidaishwa watu wenye taasisi kwa kuwaita mahizbi na watu wa bid'a. Hao ni wazushi na majahili wasiojua misingi ya dini yetu ya Kiislamu. Taasisi sio bid'a, kwa sababu taasisi sio ibada, na jambo haliwezi kuwa bid'a mpaka kwanza jambo hilo liwe ibada. Kwa hiyo ndivyo manhaji ya salafi, na hayo ndiyo mapito ya wanawachuoni wetu wote wa kisalafi. Nikamilishie na neno moja, namaliza leo. Wanasema sasa tupeni aya au hadithi ya kufaa kwa taasisi. Tuwe na akili sawa sawa. Wewe unataka kuomba aya hapa kwenye zabra, hii leseni tumekwambia serikali, sasa aya kwenye leseni ni kama vile zabra, yani ukiambia pita kulia unaweza kuomba aya, unaweza kusimama ile leseni ya zabra. Si ajabu akasimama pale anaambia hapa nenda kulia na hapa nasubiri aya iniambie ingia kulia kwa mshale huu. Hii ni leseni kama vile leseni ya biashara, leseni ya sasa. Uombe aya kwenye leseni ya kuendesha pikipiki, uombe aya kwenye leseni kwenye zabra pale, nakwambia huko ingia kulia, barabara hii hawapite, umeweka alama, tunasubiri aya inayosema huko usipite, utagongwa.